Tumeendelea kufanya kazi katika mazingira hayo, lakini imefika hatua kila kukicha kunakuwa na vitu vipya. Kwa mfano kama sasa hivi bei za mafuta tumeshindwa kuzi overcome kulingana na namna zilivyo na tunavyoendesha hizi shughuli zetu, kiasi kwamba sasa tunachokiangalia watu tunaowahudumia hali zao ni za chini sana. Sisi hatuwezi kufanya biashara ambayo ni ya hasara, inabidi tuongeze bei. Kwa hiyo tunavyoongeza bei, mawe tuuze 90,000 au laki ni kitu ambacho wale watu wa chini wanashindwa kufikia huduma hizo kulingana na namna ambavyo inatuhitaji sisi tuzitoe. Tozo zimekuwa nyingi. Tumeongea na watu wa TRA kipindi cha nyuma, kipindi wakituhitaji kwenye swala la kuwa na EFD mashine, tuliwaambia kwa trip moja tunabakiza hela ambayo ni chini ya 15,000. Lakini na hizi gharama za mafuta zinavyoongezeka tena, ni kitu ambacho hatuwezi kuendelea na hizi biashara bila kuongeza bei. Kwa hiyo wale ambao ni final consumer, walaji wa mwisho, ndio wanapaswa kuzilipa hizi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa muda mwingine inakuwa sio fair, kwa sababu watu wanashindwa kufikia ile hali ya kupata huduma wanazozihitaji. Kwa labda mimi ningeshauri tu kitu kimoja, serikali ijue kabisa kwamba hiki ambacho kinafanyika, ongezeko la chochote, ina maana mwisho wa siku watu ambao wanaathirika na kile ni watu wa chini ambao ndo walaji wa mwisho. Kwa hiyo imefika hatua mpaka sasa hivi ukiona hata tunashindwa kuzifanya zile kazi kwa sababu kwa bei inavyotuhitaji kulingana na ongezeko la mafuta, ukimweleza mtu anaahirisha. Na sisi tunapaswa kulipa kodi, tunapaswa kulipa tozo na ushuru mbalimbali ambazo ziko kwenye mabarabara. Tunaendesha hizi kazi katika hali ngumu kiasi kwamba ilitakiwa tupunguziwe baadhi ya tozo ambazo tumeiomba serikali, lakini bado haijarudisha majibu. Zaidi tulichokutana nacho ni ongezeko tena la vitu tunavyotumia, kwa mfano kama mafuta, ambayo kawaida tulikuwa tunaweza kutumia mafuta pengine labda ya shilingi 15,000 kumaliza trip moja, lakini sasa hivi haiwezekani. Ni kwamba unatakiwa utumie mafuta ambayo ni zaidi ya shilingi 20,000. Sasa ukija kufanya hesabu zako, ukitoa na tozo zingine pamoja na gharama ya mafuta, hamna kinachobaki. Kwa hiyo inatuhitaji kwenye mawe tuliokuwa tunauza 80,000, aidha sasa ifike 90 au laki. Mchanga ambao tulikuwa tunatoa huduma kwa shilingi 60,000 inatakiwa ifike 70, 90 na kuendelea kulingana na hali, kwa sababu mabadiliko ya mafuta inaonekana ni kila mwezi. Kila mwezi yanabadilika. Sasa hatuwezi na hatujui nini kitakachojiri kesho, tutaamkaje au bei zitakuwaje. Kwa changamoto kubwa kwa sasa ni hiyo. Serikali ijaribu kuangalia kwamba wanaoumia ni watu wa chini kama sisi. Mimi nadhani yawezekana wao wasijue huu uzito, kwa sababu asilimia kubwa hawakutani na ile final consumer. Unaona, matajiri ambao pengine wao ndo wafanyabiashara, wao wanachoangalia ni pesa, lakini ile pesa tunailipa sisi ambao ni watu wa chini. Mimi nina gari, natakiwa nimpelekee mtu mchanga, nilikuwa namuuzia 60,000, nimeongezewa gharama ya mafuta, inatakiwa nimpelekee kwa shilingi 90,000. Huyo ni mtu wa chini ambaye ndo serikali inahitaji kumsaidia. Kwa hiyo nadhani waliangalie, waone namna gani wafanye ili tuendelee kufanya hizi shughuli.